Jambo la kwanza kwa usiku huu tumetengeneza fursa kwa vijana wa Kitanzania, kwa watoto wa kike wale ambao wana kipaji cha mambo ya urembo. Moja kwa moja tumetoa zawadi, lakini sisi kwetu bado zawadi hii ambayo watu wanaona ni kubwa, hii sio kubwa. Kubwa ni kile ambacho tunaenda kukiinvest kwa yule mtoto. Yule mtoto tunaenda kumuendeleza, tunaenda kumfundisha vitu vingi ambavyo atavijua pale Mati Super Brands Limited, na moja kwa moja atapata ajira kwa mwaka huu mzima kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya mkataba ule kuisha, kama atakuwa amefanya vizuri, tutaendelea kuwa naye kwa maisha yake yote akiwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo tumejitahidi kila mwaka tutatengeneza fursa mbili au tatu. Wanapotokea mashindano kama haya, tunachukua mshindi wa kwanza anapata ajira hiyo, lakini mshindi wa pili au tunaangalia nani mwenye changamoto lakini ana kipaji, naye pia tunampa nafasi. Kwa hiyo pia tumetoa nafasi nyingine ya kumwendeleza kielimu binti yule mwingine ambaye tumemtaja pale. Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania tunatengeneza. Mati ni kampuni ambayo imeshikana na kufungamana na jamii. Kwa kile chochote ambacho tunakipata basi tunarudisha kwa jamii inayotuzunguka kuhakikisha kwamba Watanzania tunafurahia matunda ya bidhaa za nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa namna hiyo nasisitiza sasa Watanzania wote watumie bidhaa za nyumbani, wapende za nyumbani. Mahali kokote utakapoona bidhaa ya Mati Super Brands Limited, iwe ni Tanzanite Premium Vodka, iwe ni Strong Dry Gin, iwe ni Said Pineapple, iwe ni Strong Coffee au Tai Original Pack, bado zitumieni kwa sababu zina manufaa kwenye jamii inayotuzunguka. Asante. Kufika kugusa maeneo yote ya nchi yetu, lakini wanasema charity begins at home. Tumeanza nyumbani kwanza, lakini lengo sasa kutoka nyumbani, kutoka kwenye mji mdogo wa Babati ambao tunaonekana kabisa tuko mbali kidogo, lakini tunakwenda sasa kuonekana ndani ya ramani ya Tanzania. Lakini baada ya hii tutakwenda kushiriki kufanya sponsorship ya mashindano mengi makubwa ya nchi hii kuhakikisha kwamba tunatangaza bidhaa zetu, tunatangaza brand zetu kufika huko. Na mwezi huu kabla ya kuisha, tunategemea kuzindua kiwanda kingine kikubwa cha pili cha Mati Super Brands Limited kule Iwambi Industrial Area Mbeya. Tutawatangazia na watu watakuja, wataona jinsi ambavyo Mati inakuwa na bidhaa zake zinazidi kwenda hadi kuvuka mipaka ya nje ya nchi. Kiwanda kile tumekiweka pale, lengo lake ni kwa ajili ya kusambaza au kuhakikisha huduma zetu zinafika kwenye nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika, yani SADC, nchi za Malawi, Zambia. Sisi pale ni nyumba ya kupokea proposal nyingi ambazo watu wanakuwa nazo. Tunategemea tunawaza mambo mengi. Tunategemea kuanza michezo ya boxing ndani ya mji wa Manyara hapa hapa kwetu Babati. Tunategemea kuleta mabondia wakubwa ambao wanaonekana kwenye runinga na wanacheza kwenye miji mikubwa, lakini pia tunataka tuweke tena michezo ya kunyanyua vitu vizito, watu wabebe vitu vizito, alafu michezo kama ya mieleka. Sasa hivi tuna uwanja pale wa Tanzanite Kwaraa Stadium, una nafasi na una fursa ya kufanya michezo mingi pale ndani. Kwa hiyo kwetu sisi serikali imetupa fursa ya kuhakikisha kwamba tunanyanyua vipaji vya watu wengi ikiwemo riadha na kila kitu ambao hapa ndio nyumbani kwao.